Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Novemba 15, 2021 amekagua vyanzo vya maji vya Ruvu chini na Ruvu juu ili kukagua hali ya uzalishaji na usambazaji wa maji katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Waziri Mkuu amewataka wasimamizi wa mabonde ya maji nchini kuacha kukaa ofisini na wafuatilie mito katika mabonde hayo baada ya kukaa ofisini ili kulinda mito hiyo na iweze kutiririsha maji muda wote. Ziara hii ya Waziri Mkuu inakuja wakati ambao jiji la Dar es Salaam limekumbwa na mgao mkali wa maji ambao ulitangazwa na mamlaka ya maji DAWASA.
Lakini kupata maji kwa ajili ya shughuli za kijamii za wananchi, kwa ajili ya kunywa, kufua na kuendesha maisha ya kila siku ya wananchi ni muhimu zaidi. Nimesikia kuna watu wa bonde hapa. Mkurugenzi wa bonde upo?
Nipo mheshimiwa.
Wewe ni wa bonde gani?
La Wami Ruvu.
Wami Ruvu.
Na
Kazi yako ya kila siku ni nini?
ni kutunza na
Shughuli za bonde ni nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jukumu la bonde ni kutunza, kuhifadhi na kutoa vibali kwa matumizi ya maji kwa shughuli mbalimbali.
Ndio kazi yenu.
Ndio kazi yetu kuu.
Umeona athari hiyo?
Tunaiona mkuu.
Mmewaona wale watu walioziba mito?
Tumeona Ndio mkuu.
Na nyie mpo? Sasa kwanza mjue jukumu lenu, sio kukaa ofisini.
Sawa.
Jukumu lenu watu wa bonde, iwe ni mto Ruvu, Wami, lakini kuna mabonde huko Ruvuma, kuna mabonde huko kila mabonde. Jukumu lenu nyie ni kupita kutembelea huo mto kuona kama kuna athari yoyote ile na kuepusha athari.
Sawa.
Haya tuliyoyaona kwenye video ni kwa sababu nyie mnakaa ofisini badala kwenda kuona. Kama mngekuwa mnapita mnaona, ili kuulinda mto wenu huu na ule wa Wami, haya yasingetokea leo. Upungufu wa lita milioni 150 unaojitokeza mwaka huu, ukiondoa hizo changamoto za tabia nchi, lakini bado kuna watu wameziba mito yanapeleka mashambani. Tunahitaji kilimo tena cha umwagiliaji, lakini kinaratibiwa na Wizara ya Kilimo. Kwenda kuuziba mto kwa matakwa yako, huo sio utaalamu. Kwa mto ambao unatiririsha maji yanayotegemewa kuwahudumia watu. Leo Dar es Salaam wanategemea maji kutoka mto Ruvu. Tukisumbua kidogo hakuna maji. Na nyie bonde mpo na sheria mnazo. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo upo, idadi ya mifugo ni mingi sana, haijaratibiwa bado. Tunahitaji kuwa na mifugo, lakini lazima iratibiwe. Wakati wote tumesema tunataka kuchimba mabwawa, sasa ndio wakati wake wa kuandalia mabwawa maalum. Lakini mto Ruvu na vyanzo vyake huko Muhua na wapi huko Morogoro mpaka ule mto Kongwa ni mito inayopeleka maji mto Ruvu, na Ruvu ndio uhai wa wana mkoa wa Pwani, uhai wa Dar es Salaam wote. Tusipochukua sheria na kuzitekeleza hizo sheria, tutaua watu kabisa. Kwa hiyo watu wa bonde, vaeni combat na gunboot, pita humo kwenye mto, ona vile vyanzo kama vinaisha maji. Hii tofauti ya lita milioni 150, kama tutaepusha chepusha kule, tungekuwa na upungufu wa lita labda milioni 20, ambayo ilikuwa rahisi vizuri kuzungumzika, lakini leo haizungumziki kwa sababu tayari kule Dar es Salaam kuna mgao, na mgao huo unasababishwa na kupunguza kiwango cha maji kinachotiririka. Hata nilipokuja pale Ruvu juu kwenye kile chanzo, nilipoona mfereji unaopeleka maji kwenye mtambo wa Ruvu chini, maji ni kidogo sana, na uwezo kuyaondoa haya utaathiri watu wengi zaidi. Tukasema twende eneo dogo la angalau Kinondoni, Sinza, watu wanahitaji maji, lakini sasa tunafanyaje? Kwa sababu hayapo, lazima tutafute eneo dogo. Ni muhimu turudishe uhai wa ule mfereji. Nenda huko kwenye mfereji, ondoa vizuizi vyote, ziba wale wote wanaopeleka maji kwenye maeneo yaliyotengenezwa. Taka maeneo ya asili tu, lakini sio ya kutengeneza. Yale ya kutengeneza ndio yamepunguza maji kutiririka vizuri kuja Ruvu juu na Ruvu chini. Sawa watu wa bonde, hilo jukumu lenu la kwanza. Lakini Wizara ya Mifugo sasa, nendeni mzungumze na wafugaji. Mtu anakuwa na ng'ombe 1000 Na mwingine na mwingine na mwingine. Tunawezaje kushindwa kuchimba kisima cha mita 100 tukatengeneza bwawa letu na birika lake? Hatujawapangia utaratibu huu. Tunapozungumzia maeneo ya malisho ya kunywesha, hawa wafugaji wenzetu angalau wana uwezo wa ng'ombe mmoja anayeuzwa shilingi 150,000, na wakati mwingine wanachinja kwa ajili ya sherehe tu. Basi ng'ombe wa kuchinja kwa ajili ya sherehe basi auzwe ili tupate fedha. Mchungaji mmoja, mfugaji mmoja, mwingine na mwingine, tukaweka pamoja, tukaamua kuchimba kisima chetu, tunapata maji mengi. Hata kama tunanunua na pampu ya shilingi 500,000, 6, milioni 2, inawezekana. Hatujakaa nao na kuwaelimisha, lakini pia na kuwaongoza kwenye maamuzi haya. Leo tunapopeleka ng'ombe 1,000 eneo moja, haya mto mzima tuna ng'ombe wangapi wanaingia humo? Wanapokuja kwa nguvu wanaleta udongo, mto unazibwa. Wanapoyanywa, nimesikia mtaalamu anasema ng'ombe mmoja anakunywa lita mpaka 30 na kitu kwa siku. Haya, ng'ombe 1,000 tutakuwa na maji ya kuja Ruvu? Tutaua watu. Lazima tuchukue hatua. Sheria zetu lazima zitekelezwe na elimu lazima iende kwao. Najua watalalamika, lakini lazima tuelezane ukweli, kwa sababu tunaua watu wengi kuliko mtu mmoja mwenye ng'ombe 1,000. Tunahitaji ng'ombe, lakini lazima utaratibu uweze kuwekwa vizuri. Kwenda kuona waziri wa mifugo, shughulikia hilo. Kaeni sasa kwa pamoja, Wizara ya Maji, Mifugo, Mali Asili. Tuna maeneo mengi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu yatumike kwa shughuli za kijamii. Tuwapeleke hapo, tutafute vyanzo, tuchimbe maji, tuwatengenezee birika la kunywesha ng'ombe, hata kama itakuwa refu huku mpaka kule mbele. Watakuwa wanajipanga humu, wanakunywa, wanaenda kula, wanarudi kunywa, lakini tuwatengee maeneo maalum. Mto Ruvu ubaki kwa ajili ya maji ya wana Dar es Salaam na